Wewe ni wa milele, wewe ni Mungu asiyebadilika. Upendo zako na huruma zako ni za milele, Mungu ambapo tunamwabudu. Mwambie tu Mungu, wewe ni Mungu asiyebadilika, wewe ni Mungu aishiye milele. Pokea sifa, heshima na utukufu ni zako Jehova. Ni asubuhi ambapo tumesimama mbele yako Mungu wa miungu, ni asubuhi ambapo tumesimama mbele yako Mungu wa majeshi, ni asubuhi ambapo Bwana tumekuja kukutukuza, ni asubuhi ambapo Bwana tumekuja kusimulia matendo yako makuu. Mwambie Mungu, wewe ni Mungu wa ajabu, Mungu ambapo huruma zako na huruma zako ni za milele, matendo yako na upendo yako Bwana ni ya milele. Mwambie tu Mungu, nimekuja kukushukuru yale yote ambapo umetenda katikati yetu, katikati ya wiki. Asante Bwana kwa sababu ya afya ambayo umetupa. Asante Bwana kwa sababu ya nguvu ambapo umetupa. Asante Bwana kwa sababu ya ulinzi ambapo umetulinda. Asante Bwana kwa sababu ya neema ambapo umefanya kama Mungu, sio kama mwanadamu. Tuko hai kwa sababu ya wewe. Umetupa riziki yetu ya kila siku kwa wiki moja. Mungu, leo hii Baba yangu tumekuja tu mbele ya Mungu wa milele, Mungu anayetenda mambo ya ajabu ambapo mwanadamu hawezi kutenda. Wewe ndio Mungu wetu na ngao yetu, wewe ndio kimbilio yetu, wewe ndio msaada wetu wa karibu, wewe ndio Mungu wetu ambapo tulikuumba tumwabudu. Mwambie tu Jehova, niko mbele yako Jehova Rafa, nimekuja Bwana kukutukuza, nimekuja Bwana kukuinua, nimekuja Bwana kusema ni asante. Mwambie tu Mungu asubuhi ya leo, Baba, ninaomba uhusiano yangu na wewe Bwana, takasa uhusiano yangu na wewe Jehova Nisi, takasa uhusiano yangu na wewe. Biblia inasema kwamba Mungu yuko karibu na walio karibu na yeye. Tuko tu karibu na wewe kwa sababu ya utakatifu, tuko tu karibu na wewe kama matendo yako tunafuata vile ilivyo. Mwambie tu Bwana mabwana, takasa maisha yangu, takasa mawazo yangu, takasa mienendo yangu, mahali popote ambapo nimeenda kinyume cha mipango na mapenzi yako. Mwambie tu hivi sasa, Baba, ninajikabidhi mikononi mwako. Ni wakati ambapo tunajikabidhi mbele ya Mungu mkuu, ni wakati ambapo tunataka kumuinua Bwana, ni wakati ambapo tunataka kuongea na Mungu huyu. Yeye ni Mungu anayesikia dua na maombi, yeye ni Mungu anayeponya watu wake, yeye ndiye Mungu asiyebadilika, yeye ndiyo Mungu aishie milele, yeye ndiyo Mungu ambapo tumekuja kunena nayo. Mwambie tu Mungu, takasa mawazo yangu, takasa moyo wangu, uhusiano yangu na wewe Bwana, takasa vifungo zote ambapo inaweza kunifunga Bwana, ili nitoke mahali hapa bila kukombolewa. Mwambie tu Mungu, wewe ni mkombozi, wewe ni Mungu wa majeshi, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uwezo, Mungu mwenye mamlaka. Asubuhi ya leo Bwana, tumerauka mbele yako ukashia jambo hii ya kwamba Mungu ukatende mambo mapya. Wewe ni Mungu wa mambo mapya, Mungu asiyebadilika, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uwezo, Mungu ambapo alinena na Musa ya kwamba Waisraeli warauke katika mlima Sinai. Baba yangu, tumekuja mbele yako, tumekuja kukutafuta kwa mioyo yetu yote, tumekuja kusema kwamba wewe ni Ebeneza, tumekuja kusema kwamba wewe ndio kimbilio, tumekuja kusema ya kwamba wewe ndio tegemeo yetu. Mungu, tunakusifu, tunakuinua. Mwambie tu Bwana asubuhi ya leo, pokea sifa Mungu wa wokovu wangu, pokea sifa Mungu wa majeshi, pokea sifa mfalme wa falme. Ni kuishi Bwana ni kwa sababu ya nguvu yako, kufika mahali hapa ni kwa sababu ya wewe. Ndiposa Bwana nimemimina moyo wangu mbele yako, ili Bwana nikakuinue, ili Bwana nikakushukuru, ili Bwana mabwana ukapokea sifa. Pokea sifa aliyekausha bahari ya Shamu, pokea sifa aliyeshusha mana, pokea sifa asiyebadilika. Wewe ni Alfa and Omega, mwanzo tena mwisho. Wewe ndio Mungu mkuu anayeshusha na kuinua. Asubuhi ya leo Bwana tumekuja tu kukuinua kwa sababu wewe ni Jehova. Utukuzwe, utukuzwe, utukuzwe mfalme wa falme. Uinuliwe, uinuliwe Mungu wa miungu. Uhimidiwe katikati ya miungu mengine kwa sababu wewe ni Bwana. Cha kutumaini sina bali ni wewe peke yako Jehova Rafa. Hakuna mwingine kando na wewe. Wewe ndio Mungu wa matendo makuu. Wewe ndio mwamba wa Sayuni. Wewe ndio Mungu wa miungu, Mungu wa majeshi, Mungu asiyebadilika. Asante Jehova, asante Baba yangu. Utukuzwe mfalme wa falme katika mlima yako. Baba, tuko mbele yako mahali ambapo njia zako zinapatikana. Baba yangu, ninakusifu mfalme wa falme, ninajikabidhi mikononi mwako Mungu wangu, Mungu anayekumbuka watu wake Jehova Rafa. Asubuhi ya leo Bwana ukatukumbuke na uponyaji. Asubuhi ya leo Bwana ukatukumbuke na baraka tele tele. Asubuhi ya leo Jehova Shama ukatukumbuke Mungu, ukatuinue kwa imani, ili Baba yangu mapenzi yako yatimie katikati Yetu. Ninakusihi Jehova Rafa katika ibada hii ya mwezi wa sita, Jehova Shalom. Ninamsihi Mungu wa matendo makuu, ninamsihi Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uwezo, Mungu anaonena na watu wake. Baba, nena nasi Bwana katika mlima hii, utupatie ujumbe Bwana kutoka kwako, ukatuelekeze katika hekima yako. Mwezi wa sita Bwana, tukaende tu katika njia yako, katika hekima yako, kwa sababu njia yako ni nyembamba na sauti yako pia ni nyembamba. Baba yangu, au nenaki Jehova Shama kwa kulazimisha. Mungu, ninakusihi Baba yangu, tengeneza hao watu wako na neno lako, mfalme wa falme. Hawakukuja kwamba wanajua, walikuja wajue kutoka kwako. Hawakukuja kwamba wamefika, walikuja Bwana wafike kutoka kwako yale ambapo hatujui Bwana, kupitia kwa Roho Mtakatifu. Ninaomba msaada wa Roho Mtakatifu ambapo ulisema kwamba hautatuacha kama watoto mayatima. Baba, tunapoenda kukuabudu Jehova Nisi, ibada hii, fanya ibada kuwa live Baba, fanya hii ibada kuwa moto, fanya hii ibada Bwana, ibada ya ukombozi. Fanya hii ibada Baba, ibada ambayo haijawahi kuonekana tangu mbingu na nchi kuumbwa. Baba yangu, hii ni ibada ya kipekee, mfalme wa falme. Ninakukabidhi ibada hii mikononi mwako. Wote wanaokuja mahali hapa Baba, mahitaji yao yote Bwana, wanapoingia mahali hapa, uwepo yako kukua mahali hapa, mfalme wa falme, uwepo yako kukua mahali hapa, Mungu matendo makuu, anza kunena nasi. Yesu akasema kwamba kama wanadamu hawezi kumwabudu, hata mawe zinaweza kumwabudu Mungu. Wewe ni Mungu asiyeshindwa. Ninakualika mwamba wa Sayuni, ninakualika karibu karibu Mungu wetu, karibu karibu Mungu wa Israeli, karibu karibu Mungu wa matendo makuu. Hivi sasa Baba, tumesimama mbele yako Jehova Rafa, anga zote tumefunga Jehova, tumenyamazisha miungu zote za Misri, Melok zote, vitu wanaotengenezwa na mikono za wanadamu, ambapo Jehova Rafa wanadamu wametembea nayo kwa mifuko, wametembea nayo kwa vikapu yao. Wewe ndio Mungu wetu ambapo tunamuinua hivi sasa. Mfalme wa falme, ninakaribisha uwepo yako, nguvu zako za ajabu Jehova Shama, nguvu zako za ajabu mfalme wa falme, wewe ni Mungu wetu. Tunakusihi Jehova Shama ukatende jambo mpya. Asante Bwana kwa sababu unastahili kupewa sifa. Pokea sifa Bwana mabwana, wewe ndio umeamurisha jua imetoka kwa wakati wake, wewe ndio umetupa majira kama hii Jehova Nisi. Hivi sasa Bwana mabwana, wengine wanang'ang'ana na maisha yao Jehova Nisi kwa ajili ya mahospitali, na Mungu umetupa neema tu ya kukuandalia kitu ambapo umependa. Ninakualika mfalme wa falme, Mungu mkuu, usitufiche uso yako. Mungu wa neema, Mungu asiyebadilika, Mungu aishiye milele, Mungu tenda jambo mpya Bwana, ukajidhihirisha na kujitukuza. Pokea sifa Jehova Nisi, utukufu zote ni zako, utukufu zote ni zako. Mwambie Mungu, pokea sifa, pokea sifa. Uliahidi kwamba utukufu yako huwezi kushare na mwingine. Mungu, tunakupa utukufu asubuhi ya leo. Tunakutukuza jemedari wa vita, tunakutukuza kimbilio, tunakutukuza Mungu wa matendo makuu, tunakutukuza aliyeumba mbingu na nchi, tunakutukuza Mungu wa majeshi yote ya Israeli, tunakutukuza mtakatifu wa takatifu, tunakutukuza mwamba wa Sayuni. Wewe ndio Mungu wetu, wewe ndio umetutengeneza, umetuamsha Bwana ili tukakuabudu. Shangwe zote na vigelegele ni zako. Uinuliwe, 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 uhimidiwe Jehova Nisi. Wewe ndio ngao yetu na kimbilio yetu, mwamba wetu, tuko mbele yako. Asante Jehova Rafa, asante kwa ajili ya wateule wako ambapo Baba wamekesha mbele yako, ya kwamba Mungu ukawakumbuke, ya kwamba Bwana ukawaonekanie, ya kwamba Bwana ukawatende jambo mpya. Tuko na mahitaji Baba yangu, udhaifu yote iliyoko katika maisha yetu, magonjwa yote iliyoko ndani yetu Baba, kwa neno lako Bwana ninaamini ya kwamba inaenda kupona. Biblia inakwambia Yesu alikuwa akitumika na nguvu ya uponyaji ilikuwa mahali pale. Ninaitisha nguvu zako za ajabu, mfalme wa falme, kujaza hema hii na uwepo yako na nguvu yako, ujidhihirishe ukijitukuza, mwana wa Mungu. Asante Jehova, asante mfalme wa falme, asante Mungu wa majeshi. Ni wewe peke yako Bwana mabwana, ni wewe peke yako Mungu wa mwamba wetu, ni wewe peke yako Mungu asiyebadilika. Nena nasi mfalme wa falme, nena nasi Bwana mabwana, usitupite Mwokozi unapozuru mengine, utupite Mwokozi unapozuru mataifa mengine. Leo hii kanisa Cornerstone Kwale County tunakualika mtetezi wetu, tunakualika, tunakualika, karibu, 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 karibu. Mungu anaojali nayosikia sauti ya watu wake. Baba yangu, watoto wako ndio wako hapa, wameinua sauti yao na mikono yao, wameanguka miguuni mwako wakisema kwamba wewe ndio Mungu wetu. Hosana, hosana, Asante Bwana, asante Jehova. Baba yangu, takasa kila anga kwa ajili ya ibada hii. Ninaweka praise and worship wote mikononi mwako. Ninaweka watumishi wote, ushers wote Baba, watumishi wanaenda kutumika kwa kila kipindi ibada hiyo Jehova Rafa. Udhaifu yote ambapo inaweza kuwa mahali hapa ninafunga na kuharibu katika jina la Yesu. Ninatakasa anga mahali hapa Jehova Rafa, ya kwamba ni wewe peke yako. Ufungue masikio yetu Jehova Nisi. Udhaifu yote hata kwa ajili ya kuchoka, hata kwa ajili ya usingizi, confusion yote ambapo shetani anaweza kuleta mahali hapa, ninasambaratisha na kuharibu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mungu ambapo mkono wake sio mfupi, wacha mikono yako Bwana ukanyoroshe katika madhabahu hii. Wacha Bwana nguvu zako kwa mahali hapa. Asante Mungu wetu, asante Jehova. Wacha Bwana mabwana, tunapoenda kuanza na wewe kwa ajili ya neno lako Mungu, ukafungue vinywa yetu, ukatutengeneze Bwana iwe chombo na sifa, heshima na utukufu ni kwako, na ni katika makofi kwa Yesu. Jina la Bwana lipewe sifa. Tunataka kuimba damu ya Yesu, damu ya mwana kondoo, damu ya Kalvari. Alafu tunaingia kwa kipindi cha neno kwa ufupi, alafu tunapisha vipindi vingine, na sifa na utukufu imrudie Bwana. Welcome worshipers.
Inua tu mikono yako mbele za Mungu ukinyenyekea. Tunakwenda kuita damu ya Yesu asubuhi ya leo. Ni damu ambayo inaweza yote, damu inayokomboa, damu inayotusamehe, ndiyo damu tu ya mwana kondoo, ndio tunainua asubuhi ya leo.
Ibada ya kwanza tunamwandalia Mungu ibada takatifu.
Asante Yesu.
Jisikie huru, songa huku mbele, kaa mahali ambapo utasikia neno la Mwenyezi Mungu.
Thank you Jesus. We give you all the glory.
Fungua moyo wako, uvuguvugu yote isiwe ndani yako.
Asante Yesu.
Wewe ni mtu ambapo ni sifa ya Mwenyezi Mungu, jua ni nini ya kufanya.
Tunakupa sifa unastahili wewe.
Yale mafundisho yote ambapo umefundishwa namna kwenda mbele ya Mwenyezi Mungu, tumia hiyo mafundisho, tumia hiyo hekima.
Thank you Lord this morning. Thank you Jesus.
Hatuko mbele ya chifu, tuko mbele ya Mungu mkuu.
Thank you Lord. We give you all the glory.
Inua mikono yako juu, fungua moyo wako, prepare yourself for worshiping God, prepare yourself for praising God, prepare yourself for hearing from the Lord.
Tunakupa Asante Yesu. Asante Bwana. Tunaliinua jina lako asubuhi ya leo. Damu yako inaokoa Bwana Baba yangu.
Be ready, be ready, be ready, be ready, be ready.
Tunakuinua Bwana, unastahili.
Take your position at such a time.
For you are worthy, Jehovah God. We give you all the glory.
Welcome our worshipers.
Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, husafisha kabisa.
Nayo mwambie tu Roho Mtakatifu akashuke mahali hapa ili tukasikie nao neno. Mwambie tu Bwana, tunaalika nguvu zako za Roho Mtakatifu. Baba yangu aliye juu mbinguni, chukua usukani. Tunakukaribisha Mungu wa Roho Mtakatifu, Mungu wa matendo makuu. Karibu karibu katika nyumba yako Baba yangu. Ninaalika Mungu wa damu ya mwana kondoo. Baba yangu, acha damu yako dhamana ikatakase watu wako. Hivi sasa Bwana, anga imebadilika. Hivi sasa Bwana, tumekusongelea kwa karibu Jehova Nisi. Hivi sasa Baba yangu, tumechukua hatua ya imani. Hivi sasa Bwana, ni wakati Baba ibada inakuwa moto, ambapo Mungu wa majeshi unaenda kujidhihirisha kwa neno lako, unaenda kujitukuza Baba yangu hata kwa ajili ya praise and worship, unaenda kujitukuza Bwana hata kwa ajili ya ushuhuda. Ninaalika Mungu wa matendo makuu, wacha Baba yangu kamimine roho yako ndani yetu. Biblia inasema kwamba waabudu wataabudu katika roho. Ninaitisha roho ya kuabudu, ninaitisha roho ya ufahamu ya kutangulizi, ninaitisha roho Jehova Rafa ya ufahamu, ninaitisha roho ya Bwana. Chukua usukani, chukua usukani, nena nasi Mungu wa majeshi. Ni asubuhi Baba yangu ambapo tumekuja Baba kusikia kutoka kwako. Takasa anga yetu, Mfalme wa falme, tumekutazama jiwe la pembeni, ukavu yote Baba yangu na viinuko, vita zote ambapo tulishinda nayo mchana yote, wakati wa usiku Bwana isije katuandama. Takasa kila anga, takasa kila anga. Mwambie Mungu, wewe ni Mungu wa mambo mapya, tenda jambo mpya katikati yetu, Mungu wa majeshi. Asante Jehova, asante mfalme wa falme, asante Mungu wa majeshi. Lift up your hand high as in the front of the Most High God. Everlasting Father, you are the King of Kings, you are the Lord of Lords. I thank you this wonderful morning, Lord. I glorify your holy name because you are our God, you are our Creator, a God of signs and wonder. Father, we love you from the bottom of our heart. Lord, at this moment, Lord, we lift our voices, we lift our hand, Lord. We want to hear from you, Jehovah. Oh, my Father and my Redeemer, sanctify us by your word, cleanse us by your blood, Lord. My Father and my Redeemer, I welcome us at the moment, Lord. Deliver us from every yoke, from every bondage, as we are going to hear the word from you. In the name of Jesus of Nazareth, I pray and believe. And somebody say big amen.
Amen.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Welcome in the house of your Father.
Karibu katika nyumba ya baba yako.
May the Lord bless you.
Mungu akubariki.
As you take your miracle seat,
Hapo chukua kiti chako cha muujiza.
this is our first service.
Ndio ibada yetu ya kwanza.
Hallelujah.
Haleluya.
Feel at home.
Yesu yuko nyumbani.
There's a word that the Lord has prepared for you,
Kuna ambalo Mungu amekuandalia, hautakuwa na kawaida tena.
and you will never be the same again. And if you have time, don't panic or rush at home.
Na ukiwa na wakati, usiwe na wasiwasi na kwenda nyumbani.
Just sit in the presence of the Most High God.
Kaa tu kwenye uwepo wake Mungu.
Listen for the first service, the second service, and the third service.
Sikiza katika ibada ya kwanza, ibada ya pili na pia ibada ya tatu.
The way God is going to use this servant in the first service is not how he's going to use him in the third service.
Vile Mungu anaenda kumtumia mtumishi katika ibada ya kwanza, vile itakuwa katika ibada ya tatu.
The way the worshippers are worshiping in the first service is not how they are going to worship in the second service and the third service.
Vile tumeabudu katika ibada ya kwanza, sio katika ibada ya pili wala ya tatu.
So all these services are for you.
Ibada zote ni zako.
Hallelujah.
Haleluya.
Have a large heart that can contain all these services.
Kuwa na moyo mpana ambao unaweza kubeba ibada zote.
May the Lord bless you.
Wacha Mungu awabariki.
Allow me also to welcome our online service, our online believers.
Niruhusu kuwakaribisha wale wenye mtandaoni.
May the Lord keep them and bless them as we join ourselves together in the first service.
Wacha Mungu akubariki unapounganika nasi katika ibada ya kwanza.
May the Lord bless us all.
Mungu atubariki sote.
This morning, I want to share with you a very short word to be master of self-defense.
Asubuhi ya leo nina ujumbe kukuwa mkuu
Master of self-defense.
katika kujitetea.
Hallelujah.
Haleluya.
There are things that does not need your mother, it does not need your father, nor your pastor.
Kuna vitu havihitaji mama yako, havihitaji baba yako, hata mtumishi wako, lakini vinahitaji
But it demands you, if you know the secret of self-defense.
ukijua siri ya kujitetea.
Hallelujah.
Haleluya.
The enemy might invade you when in a position that you cannot call, in a position that you have money and your money cannot help you.
Adui anaweza kukuingilia kwa nafasi ambayo huwezi kuitana, wakati una pesa lakini huwezi kusaidia.
Praise God.
Bwana asifiwe.
But if you have self-defense, you will overcome every plans of the enemy.
Lakini unaweza kujitetea, utashinda mipango yote ya adui.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
And in the book of 1 Timothy, chapter 10, chapter 4, verse 16.
Timotheo wa kwanza mstari wa 16.
Verse 16, welcome.
Karibu.
1 Timothy 4:16.
Timotheo wa kwanza 4:16.
Amen.
Welcome.
Nasoma maandiko, kitabu ni Timotheo wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 16. Maandiko inasema, jitunze nafsi yako na mafundisho yako, dumu katika mambo hayo, maana kwa kufanya hivyo utajiokoa nafsi yako na wale wakusikiayo pia.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible says, watch your life.
Jitunze nafsi yako.
Praise God.
Bwana asifiwe.
One of the secret weapons
Mojawapo ya siri ambayo ni kifaa
that will enable you to be a master of self-defense.
ambayo itakuwezesha uwe mkuu katika kujitetea.
Master of self-defense.
Mkuu katika kujitetea.
Hallelujah.
Haleluya.
You must watch yourself
Lazima ujitunze
and doctrine.
na mafundisho.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Bwana asifiwe.
You must know that which doctrine do you carry?
Lazima ujue mafundisho magani ambayo unabeba.
Do you carry teaching?
Je, ni mafundisho?
Do you understand the word of God?
Je, unalifahamu neno la Mungu?
Are you in a church that is praying?
Katika safari ambayo unaomba, je, unaweza kujiombea?
Can you pray for yourself? Hallelujah.
Haleluya.
Is there any memory verse that you can memorize when things are not working?
Je, kuna neno ambalo unaweza kulitafakari wakati mambo hayaendi sawa?
Praise God.
Bwana asifiwe.
David said in the book of Psalms 40, I cried to the Lord when I was in a smeary soil, in a deep pit, and I waited for the Lord patiently.
Daudi akasema katika Zaburi, nikamlilia Bwana wakati nilikuwa nimeteleza katika shimo liharibifu, nikamngoja Bwana kwa saburi.
Hallelujah.
Haleluya.
In such condition, the secret weapon that David used, number one, he knew the secret of waiting for the Lord patiently.
Katika saa kama ile, siri ambayo alitumia ya kwanza, alijua siri ya kumngojea Bwana kwa saburi.
He understood the power of crying before the Lord.
Alielewa siri ya kuweza kumlilia Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
And he knew that one day God will listen for him and will deliver him.
Na akajua kwamba kuna siku moja Mungu atamsikiza na atamkomboa.
He did not seek help from anywhere.
Hakutaka msaada kwa wanadamu.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Patiently. When you are waiting patiently, it's as if there is nothing wrong.
Unapongoja kwa saburi, ni kama hakuna kitu ambacho kiko sawa.
Hallelujah.
Haleluya.
Things are out of hand.
Vitu haviko sawa, mambo hayawezi kujielekeza.
Things are uncontrollable. Praise God.
Bwana asifiwe.
If you tell them to somebody, he will run away.
Kuambia kwa mtu atakuondokea, atakwambia beba msalaba wako, siwezi kubebea, imenishinda.
He will tell you, carry your cross. I cannot carry this. It's above me. But if you know how to bear it, hallelujah.
Lakini ukijua jinsi vile ya kuvumilia. Haleluya.
David cried when he was in a place that Jesse could not help him.
Na Daudi akamlilia Mungu alipokuwa katika mahali ambapo Yesu angeweza kumsaidia.
And at certain time, I didn't know where Jesse was, but he was in a deep pit, in a smeary soil.
Wakati kama ule hatujui Yesu alikuwa yuko wapi, lakini alikuwa katika shimo haribifu, katika udongo mtelezi.
When he tried to make a step, he was falling down.
Alipojaribu kusonga hatua, alikuwa anashuka.
But the deep that the deep was he was in was a deep and dark.
Jinsi ilikuwa katika shimo lenye ndani zaidi na lenye uzito.
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible says, watch your life and doctrine closely.
Maandiko yanasema jitunze nafsi yako na mafundisho yako.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Don't just panic.
Usiwe na wasiwasi,
Don't just be moved.
usisonge tu.
Hallelujah.
Haleluya.
By the multitude.
Na umati.
Our church.
Kanisa letu,
Now I'm after I've gone to church.
nimeenda kanisani, nimeenda pale
And I've gone to church without having a secret, without having a weapon that can help you in a time of need.
bila siri, bila kuwa na kifaa ambacho kinaweza kusaidia wakati ambao unahitaji.
When we are here, we are coming here to seek.
Tunapokuwa mahali hapa, tumekuja kumtafuta uso wa Mungu, tumekuja kusikiliza, tumekuja kujua kile ambacho tunafaa kutenda baadaye.
We are coming here to hear. We are coming here to know what to do next. There is a level that you must be a master of self-defense.
Kuna kiwango ambacho lazima ukuwe mkuu katika kujitetea.
Watch your life and doctrine closely.
Jitunze katika nafsi yako na mafundisho yako,
Preserve in them.
ukaiwekeze,
Because if you do, you will save both yourself and your hearers.
maana kwa kufanya hivyo utajiokoa nafsi yako na wale wanaokusikia.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Bwana asifiwe.
If somebody will hear your testimony, hallelujah.
Mtu akisikia ushuhuda wako, haleluya, Bwana asifiwe.
Praise God. There's a level
Kuna kiwango Danieli alikuwa nayo
With the power of the Most High God, that even if they put him in the dens of lions, he became a friend of lions.
kwa nguvu ya Mungu mkuu, hata kama wangeweka katika shimo la, alikuwa marafiki wa wale wanyama.
We are the hearer that are hearing how God make a lion to be a friend of Daniel.
Sisi ni wasikilizaji ambao tunasikia jinsi vile Mungu akafanya simba awe rafiki wake Danieli.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
There is nothing that is impossible.
Hakuna kitu kisichowezekana.
Hallelujah.
Haleluya.
If you know your secret weapon that defend you.
Ukijua siri ambayo ni kifaa chako ya kujitetea.
Praise God.
Bwana asifiwe.
It is not about the first service and the second and the third.
Sio kuhusu ibada ya kwanza, pili wala ya tatu.
It is what about you have heard and put it in practice and it become yourself.
Ni kuhusu kile ambacho umesikia. Kiweka katika matendo ili iwe wewe mwenyewe.
Eagle has its character
Tai ana tabia zake
that is very proud of its character.
ambayo ameunga nayo zaidi.
And God is also using the character of eagle.
Mungu pia anatumia tabia zake tai, na akasema
And he said, I carry the children of Israel with the eagle's wing.
ambao wana wa Israeli na mabawa zake tai,
And he carried Jacob with the eagle's wing.
na akambeba Yakobo na mbawa zake tai.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Eagle can fly so high and very proud because of his wings.
Tai anaweza kupaa juu zaidi, anaringa kwa sababu ya mbawa zake.
He put them in a style that you might think at a time that wind is coming down after being going very far, very far in the clefts of the rocks.
Amezoea katika njia kwa baada ameenda juu zaidi na zaidi.
Hallelujah.
Haleluya.
Now it's coming down, down.
Anarudi chini chini, nafikiri kwamba amekufa.
You might think that it is dead. Hallelujah.
Haleluya.
He's looking on what he's going to eat.
Anatazama kile ambacho anafaa kula.
And because it's a matter of self-defense, he's eating fresh revelation, not dead things.
Sababu ni mkuu wa kujitetea, anakula ufunuo ambao uko sawa, sio vile ambavyo umekufa.
Hallelujah.
Haleluya.
Not dead things.
Sio vile ambavyo umekufa, sio vile vilivyokufa.
Not dead things. Hallelujah.
Haleluya.
Because he knows how to choose things.
Anajua kuchagua, ana tabia iko ndani yake.
He has a character. It is in him. Hallelujah.
Haleluya.
Have something that you don't hesitate.
Kuwa na kitu ambacho huna wasiwasi au husiti, iko ndani yako.
It is in you. But when you are in the congregation, in the midst of people, just be like them.
Na ukiwa katika umati, katikati ya watu, kuwa tu kama wao, usijionyeshe.
Don't show it up. But when it's come to a time of need, when people are thinking that you are going to perish, use it.
Wakati wa hitaji unafikiri kwamba utaangamia, unatumia.
Hallelujah.
Haleluya.
Use it.
Itumie.
A master of self-defense.
Mkuu katika kujitetea.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
A lion is not a lion without its nails.
Simba sio simba bila zile kucha zake.
Know how to hide them?
Anajua jinsi vile ya kuzificha.
When he's walking very gently, or touch his young ones, you will know that is a master of self-defense.
Akitembea kwa utaratibu, gusa tu watoto wake, ndio utajua kwamba yeye ni mkuu katika kujitetea.
Before he rose to invite us others, he will deal with you properly.
Kabla hajaita wengine, atakuwa na wewe sawa sawa.
Hallelujah.
Haleluya.
Because he has a character that enable him to defend himself.
Kwa maana ana tabia ambayo inamwezesha kujitetea mwenyewe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Now, this is the month of June.
Huu ni mwezi wa 6 wa Juni.
Hallelujah.
Haleluya.
Are you able to pray for 1 hour?
Je, unaweza kuomba hata kwa lisali moja?
Are you able to come here and fast alone?
Unaweza kuja mahali hapa na kufunga ukiwa peke yako?
Developing a character?
Kuwa na tabia.
Hallelujah.
Haleluya.
Or you can only be here when people are here.
Ama unakuwa tu mahali hapa wakati watu wako mahali hapa.
Can you take an act of great faith so that you grow, and a merciful God, he will remain a merciful God, and he cannot be a merciful to you unless you do something that can touch his mercy so can he come down with his mercy, reveal himself in you.
Je, unaweza kuwa na imani kuu ili ukaweze kukua? Na Mungu wetu mwenye huruma atabakia kuwa vile, na hawezi kuwa na huruma kwako. Lazima ufanye kitu ambacho inaweza kugusa huruma zake ili akaweze kushuka na huruma zake ili akaweze kujionyesha ndani mwako.
You must do something for your spiritual growth.
Lazima ufanye kitu katika kukua kwako kwa roho.
You will be in the house of the Lord, but you are not a master of self-defense.
Kutoka katika nyumba ya Mungu, wewe si mkuu katika kujitetea.
When battles come, you are being carried away.
Wakati vita vinafika, unabebwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Because you are such a believer that cannot stand.
Ama wewe ni muumini ambaye hauwezi kusimama, jitunze nafsi yako.
Watch yourself. Hallelujah.
Haleluya.
Watch yourself.
Tunza nafsi yako.
Am I able?
Je, ninaweza?
Am I in a position?
Je, niko katika nafasi?
Can I stand?
Ninaweza kusimama?
How can I stand?
Je, nitasimama vipi?
I'm not able to pray.
Siwezi kuomba,
I'm not able
Siwezi kusoma neno.
I don't have even a memory verse that covers my life.
Neno ambalo hata nimelibeba.
You are living without insurance.
Unaishi bila bima.
That is dangerous.
Hiyo ni hatari sana.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Watch your life and doctrine
Tunza nafsi yako na mafundisho yako kwa ukaribu.
closely. Hallelujah.
Haleluya.
Now, there are some people that they don't know the doctrine for the cornerstone.
Kuna watu hawajui mafundisho ya mahali hapa.
You don't know the doctrine for the cornerstone.
Hujui mafundisho ya familia hii.
Hallelujah.
Haleluya.
Yesterday we were here together with one of our daughter who got lost and went to Ezekiel, and she told us the doctrine that we found in Life Ministry.
Akasema mafundisho aliyopata pale.
She told us if you go there, you need not to see the servant of God, but there's a desk that is set aside.
Alisema ukienda mahali pale, si lazima muone mtumishi. Kuna mahali ambapo pamewekwa,
You go and buy water and buy a handkerchief, and they give you instruction, not the servant.
na kununua maji na pia kitambara. Wanakupa maagizo, sio mtumishi.
You know, any instruction that you are not receiving not from the source is also dangerous.
Maagizo yoyote ambayo unapokea pia ni hatari.
Hallelujah.
Haleluya.
Now, they will tell you this handkerchief, everywhere you go, don't leave it.
Kitambara hiki popote uendapo usikose kutembea nacho.
And this water, everywhere you reach, spray it.
Madhabahu haya unapofika uweze kuwa.
I know some of you know how to use them because after service, you roam.
Kuna wengi wetu najua wanajua kutumia, maana wanajua.
Hallelujah.
Haleluya.
So, our doctrine, we don't have the handkerchiefs.
Mafundisho yetu hatuna vitambara.
We don't teach people how to carry things.
Hatufundishi jinsi ya kubeba vitu, lakini tunafundisha watu kuingia ndani katika neno,
But we teach people how to launch deep in the Word of God, to come out from a hearer to be a doer.
kuondoka katika kusikiliza tu na kuwa mtendaji wa neno.
Let your self-defense be a doer of the word.
Kujitetea kwako kuwe kwa kutenda neno la Mungu.
Hello?
Hello?
Praise God.
Bwana asifiwe.
That is our doctrine.
Hiyo ndio mafundisho yetu.
If you are a doer of the word of God,
Ukiwa mtendaji wa neno la Mungu,
God uses his word.
Mungu anatumia neno lake
The Bible says God uses the power of his word to rule or to control the whole world.
kutumia nguvu katika neno kuendesha dunia nzima.
Hallelujah.
Haleluya.
The word will control you.
Neno litakuelekeza.
The word will rule you.
Neno litaweza kukuelekeza
So monitor the word of God very closely.
kuwa neno la Mungu kisawasawa katika huduma, katika ndoa, katika mwito, katika baraka zako.
Your ministry, your marriage, your call, your blessings are hidden in the word of God.
Vitu vingine vimejificha katika neno la Mungu.
It is what will enable you to be like God, who is a holy God.
Ni kile ambacho kitafanya ukaweze kuwa kama Mungu ambaye ni Mungu mtakatifu.
You will be righteous and just as your maker.
Utakuwa mtakatifu na mwenye haki kama jinsi vile Muumba wetu.
Hallelujah.
Haleluya.
Through his word.
Kupitia neno lake.
Praise God.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus. And that word, if it is in you, that the enemy cannot take it away, you will exercise it.
Katika neno hilo ikiwa ndani yako ambaye adui hawezi kuliondoa, utaweza kulitendea kazi.
Praise God.
Bwana asifiwe.
You will minister to that word.
Utaweza kulitendea kazi.
You will teach it to other people.
Utafundisha watu wengine, watalisikiliza, watu wataweza kusikiliza.
They will hear it. You are hearers. Faith comes by hearing the word of God.
Imani huja kwa kusikiliza neno.
When they hear the word of God that you have ministered to, that is in you, that have delivered you, have built you, have strengthened you, it is something that you have root in it.
Wanaposikia neno ambalo umewachilia kwao, ambalo liko ndani yako, ambalo limeweza kukomboa na likakujenga na likakutia nguvu, ni kitu ambacho umekita mizizi ndani yake.
Praise God.
Bwana asifiwe.
When the enemy will attack you, you will use it as a weapon.
Adui anapokukaribia utatumia kama kifaa.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
That is the secret.
Hiyo ndiyo siri.
Know and understand that there are some wars that will remain with you alone.
Jua na ufahamu. Kuna vita vitakuwa wewe mwenyewe.
You will not see the servant.
Hautamwona mtumishi,
You will not see the Cornerstone family.
hautaona familia ya Cornerstone, wazazi wako hawatakuwepo, pesa yako itakuwa mahali pale.
Your parents will not be there. Your money will not be there. Hallelujah.
Haleluya.
But there's something that is in you.
Kuna kitu kiwa ndani yako, kijua jinsi ya kutumia, hautakuwa na kawaida tena.
If you know how to use it, you will never be the same again. Praise God.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
I pray, my prayer, may everybody be have self-defense.
Ombi langu kwenu ni kwamba muweze kujitetea,
May you be a master of self-defense.
uwe mkuu katika kujitetea.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
In the book Second Samuel, that is the last one, chapter 17, verses 18 to verse 8 to 10.
Samueli wa pili mlango wa 17 mstari wa 8 hadi 10.
Welcome.
Nasoma maandiko, kitabu ni Samueli wa pili mlango wa 17, tunaanzia mstari wa 8 hadi 10. Mstari wa 8. Hushai akafuliza kusema, wamjua baba yako na watu wake, ya kuwa ni watu mashujaa hawa, nao wana uchungu katika mioyo yao, kama dubu aliyenyang'anywa watoto wake nyikani.
Go back. Yes. Yeah, welcome.
Nasoma tena. Hushai akafuliza kusema, wamjua baba yako na watu wake, ya kuwa ni watu mashujaa hawa, nao wana uchungu katika mioyo yao.
Praise God.
Amina.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
For he said, Hushai, you know your father and his men, that they are mighty men. Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Their self defense, they are mighty men.
Kujitetea kwao, walikuwa watu wakuu.
Number two, that they are mighty men and they are engaged in their mind like a bear robbed of her cubs in the field.
Ya pili,
Praise God.
Bwana asifiwe.
They are not kawaida men.
Hawakuwa watu wa kawaida.
Hallelujah.
Haleluya.
They have a character that if you see them, even before they speak, hallelujah, from the face, you will pave your ways how you run.
Walikuwa na tabia ambayo ungewaona kabla hawajanena. Haleluya. Kutoka tu katika nyuso zao ungewapisha au kukimbia.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Bwana asifiwe.
The Bible says, in the field, and your father is a man of war. Your father is a man of war.
Baba yako ni mtu mwenye vita.
Hallelujah.
Haleluya.
Now he's testifying that anybody want to meet with your father, if there is any problem, know that that man is a man of war.
Unajua kama mtu huyo ni mtu mwenye vita.
Is there any how people knows you?
Je, kuna vile watu wanakujua kwamba wewe ni mtu wa maombi, kwamba wewe ni mwanamke ambaye mwenye haki na utakatifu?
That you are a man of prayer, that you are a woman of righteousness and holiness? Hello?
Haleluya.
Normally people speak about their riches and their beauty.
Watu wananena tu kuhusu urembo wao na utajiri wao.
Hello?
Haleluya.
Beautiful.
Urembo yule yule pale.
That one. That one. Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Bwana asifiwe. Hapana, saa imefika ambayo lazima tujue na tukue.
The hour has come that we must know and we must become, hallelujah, masters of self defense.
Haleluya. Wakuu katika kujitetea.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
A man of war and will not come with the people. He is alone.
Alikuwa peke yake.
You don't want many people.
Taji watu wengi.
Hallelujah.
Haleluya.
He is alone.
Alikuwa peke yake tu kujitetea.
Self-defense. He is alone and will not come with the people.
Alikuwa peke yake, angekaa na watu pamoja.
He is camping alone.
Alikuwa amekuwa peke yake.
Hallelujah.
Haleluya.
If there are things that you can manage and do them alone, why do you need people?
Kama kuna vitu unaweza kufanya wewe mwenyewe, mbona unahitaji watu?
You are able.
Unaweza. Ndio.
You are able.
Unaweza.
Praise God.
Bwana asifiwe.
There's some people he can play guitar, and he also at the same time he's playing drum set, and he's also worshiping.
Pia naabudu.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Will not come with the people. Continue.
Endelea.
Ya kuwa ni watu mashujaa hawa, nao wana uchungu katika mioyo yao, kama dubu aliyenyang'anywa watoto wake nyikani. Tena baba yako ni mtu wa vita, hata lala pamoja na watu wake.
Continue.
9. Angalia, Amefichwa sasa katika shimo au penginepo. Kisha itakuwa watapoanguka baadhi ya mwanzo, kila mtu atakayesikia atasema, kuna machinjo katika watu wanaofuatana na Absalomu.
Continue.
10. Basi hata yeye aliye shujaa, mwenye moyo kama moyo wa simba, atakayeyeyuka kabisa, maana Israeli wote wanajua ya kuwa baba yako ni shujaa.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Amen.
Praise Jesus. And even he who is violent, whose heart is like the heart of a lion, will melt completely. For all Israel knows that your father is a mighty man, and those who are with him are valiant men. Praise God.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Amen.
Kuna kiwango ambapo tengeneza maisha yako kutoka leo. Bwana apewe sifa.
Praise God.
Sio wewe uzungumuze. Wewe tengeneza, watu wengine watazungumzia. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana apewe sifa.
Praise God.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Praise God, church.
Chochote ambapo unaona unapitia hivi sasa is because you are not a master of self defence.
Are you going through? Sababu huwezi kujitetea.
If you are not a master of self defence, meaning you don't know yourself.
Kama huwezi kujitetea, inamaanisha kwamba hujijui,
You don't understand yourself.
hujielewi.
If you are not a master of self defence, every wars that will come before you, you will be defeated.
Usipokuwa mkuu katika kujitetea, vita vyote vitakuja mbele yako utashindwa.
And anybody that is being defeated, praise God, he will be complaining.
Na yeyote ambaye ameshindwa, Bwana asifiwe, atanung'unika.
Complaining.
Ni kunung'unika tu.
I've gone there for 3 years, 4 years, I'm not seeing anything.
Nimekuwa mahali pale na sioni kitu.
Take your position.
Chukua nafasi yako.
Take your position.
Chukua nafasi yako.
If you want to take your position, number one, know yourself.
Ukitaka kuchukua nafasi yako, ujijue.
Amen.
Know yourself.
Lazima ujijue.
Know yourself.
Jijue.
Know yourself.
Jijue.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
If you know yourself, you will start understanding what you are supposed to do.
Unapojijua, utaanza kuelewa kile ambacho unafaa kutenda, kitu ambacho unafaa kufanya utakisoma.
That thing that you are supposed to do, you will learn them. And if you learn them, that thing that will learn, if you put it in practice, you will be that thing that you are learning.
Na unapokisoma kile kitu ambacho utakisoma, kikiweka katika matendo, utakuwa kile kitu ambacho unakisoma, kwa kile ambacho unakiombea wakati uko mahali hapa katika nyumba ya Mungu bila hata maombi.
You will be that thing that you are praying. Now you are here. You are in the house of the Lord without even a prayer item. You don't have something that you want to reason with God.
Hauna kitu ambacho unataka kunena nacho Mungu, hauna mafundisho
You don't have a document that you want to present before the Lord.
ambayo unataka kupeana mbele za Mungu, na katika nyumba yake.
And you are in the house of the Lord. Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana apewe sifa.
Praise God.
Jina la Bwana lipewe sifa. Unajua juzi nilikuwa nataka ile logbook ya ile gari ile ya KBC. Sasa kumbe ukishanunua gari watu hawaendi tu. Niliwalipa pesa, nipeni logbook. Haiko namna hiyo kijinga hivyo. Mimi nilikuwa naona ni hivyo. Sasa tena mpaka uende kwa lawyer. Baada ya kwenda kwa lawyer usworn in affidavit, alafu ulete upeleke huko to confirm on such and such a day I entered with you in a mutual agreement of buying a car, registration, blah, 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 and I paid this money, and I paid for a couple of months, and I have finished now. Now I have accepted that I own the car.
Wala kwamba naimiliki hilo gari.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Because they can give you the logbook and then you go back, you claim another car.
Wanaweza kukupa na pia unaweza kusema
So they have a copy in their file, and also you have a copy in your file.
na pia na yako.
Praise God.
Bwana asifiwe.
That is what they are using to defend themselves.
Hiyo ndio wanatumia kujitetea.
I went to another lawyer, and the lawyer was not there, and the secretary is in a position of writing such a letter, and he could not write it because he did not have the rubber stamp of the lawyer, of the advocate.
Enda katika wakili mwingine, hakuwepo, alikuwa na uwezo wa kuweza kuandika. Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Anything that is defending you, let it have a rubber stamp
Kitu ambacho unaweza kujitetea lazima kiwe na sahihi ili Waweze kuhakika kwamba sasa
to prove you. That now no enemy can overcome you.
hakuna adui ambaye anaweza kushinda.
No condition or situation can stop you not to come and praise God.
Hakuna hali au changamoto ambayo inaweza kuzuia unaweza kuja na kumsifu Mungu, kumsifu tu peke yake.
Just praising God alone. I love you, Jesus. I won't. Praise God.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana apewe sifa.
Praise God.
Kuna mtu ameelewa kitu? Kuna mtu ameelewa kitu? Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana apewe sifa.
Praise God.
Be a master of self defense.
Kwa mkuu katika kujitetea.
Of self defense.
Mkuu katika kujitetea.
I'm not telling you to be rich.
Sisemi ukuwe tajiri.
I've told you very clearly that there are some situations and there are things and conditions that money are not needed.
Kuna hali ambazo fedha haihitajiki, lakini we mwenyewe.
But yourself. Hallelujah.
Haleluya.
That those people who will hear you and you yourself, you deliver two people.
Kwamba wale ambao watakusikia na we mwenyewe utakomboa watu wawili.
You deliver yourself and those people who hear you.
Utajikomboa mwenyewe na yule ambaye anakusikia.
That is why there is no any generation in this world that did not read the book of Psalms.
Ndio maana yake hakuna kizazi katika dunia hii ambacho itasoma Daudi yuko pale kama mfano, mtu ambaye aliweza kujitetea.
David is there as an example. A man who has self defense. Hallelujah.
Haleluya.
There is nobody in this generation that did not read the books of Daniel.
Hakuna yeyote katika kizazi hiki hawezi kusoma maandiko ambayo aliandika Danieli.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Bwana asifiwe.
There is nobody that will forget to mention the name of Moses.
Hakuna yeyote yule ambaye anaweza kusahau kuhusu Musa.
Praise God.
Bwana asifiwe.
There is nobody who will forget to mention the name of Joshua.
Hakuna yeyote ambaye anaweza kusahau kuhusu Yoshua.
The way I was with Moses, now Moses is not there.
Jinsi vile nilikuwa na Musa, Musa hayupo.
But one thing, be very strong and also courageous.
Lakini kitu moja, alikuwa mwenye hodari na pia uwe pia na ushujaa.
Know how to encourage yourself.
Jua jinsi vile ya kujitia moyo.
Know how to encourage yourself.
Jua jinsi vile ya kujitia moyo.
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible says, and David strengthened himself in the Lord.
Maandiko yanasema na Daudi akajifanya hodari ndani ya Mungu.
Praise God.
Bwana asifiwe.
In your prayers, don't just pray too, because people are praying.
Katika maombi yako usiombe tu, kwa maana watu wanaomba.
When you are praying, strengthen yourself.
Tunapoomba jifanye hodari. Hapana,
There is power in prayer.
kuna nguvu katika maombi.
Prayer changing things.
Maombi hubadilisha mambo.
Hallelujah.
Haleluya.
After this prayer, my life will never be the same again.
Baada ya maombi haya maisha yangu hayatakuwa na kawaida tena.
Hallelujah.
Haleluya.
This thing is happening, but I will kneel down on this matter and pray.
Vitu hivi vinatendeka, lakini nitapiga magoti yangu katika shida hii na nitaomba.
The Bible says, when the king have declared and signed a decree, Daniel went into the upper room
Maandiko yanasema wakati mfalme anaponena na kuweka sahihi, Danieli alienda katika chumba cha juu
and opened the windows towards Jerusalem and knelt down 3 times a day.
na akafungua madirisha upande wa Yerusalemu na akapiga magoti siku tatu kwa siku, mara tatu kwa siku.
Hallelujah.
Haleluya.
The decree has signed, but he has a self defense that he knew very clearly he's not going to struggle with the king, but through his prayer will overrule and will change everything.
Aliweka sahihi, lakini angeweza kujitetea kwa maana alijua vema kwamba ndio kung'ang'ana na mfalme, lakini kupitia maombi yake utaweza kubadilisha kila kitu.
When we are coming here, we are not just coming to hear.
Tunapokuja mahali hapa, hatukuji tu kusikia.
Hallelujah.
Haleluya.
We are coming to build ourselves so that when we live here, when anything arises, hallelujah, we use ourselves that we understand with the principle of the secret of the Most High God to deliver us.
Tunakuja kujijenga ili tunapoondoka mahali hapa, kitu ambacho kinainuka, haleluya, tunajitumia wenyewe kwamba tunafahamu kwamba kupitia na kanuni au siri ya Mungu wetu mkuu ili kuweza kutukomboa.
Hallelujah.
Haleluya.
The son of Jesse understood himself.
Maana Yesu alijielewa na akasema,
And he said, when I am in the field, together with your servants, hallelujah, when a lion comes, praise God, I battle with the lion and remove the sheep in the power of the lion.
ninapokuwa katika uwanja na watumishi wako, haleluya, wakati simba atakuja, Bwana asifiwe, nilipigana na yeye na nikamuondoa katika kinywa chake.
Hallelujah.
Haleluya.
And even this Philistine, this one
Hata Mfilisti huyu tu, huyu ambaye Sauli alimwogopa
that Saul feared with all the armors,
na vitu vyote, Bwana asifiwe, na katika mavazi aliyovalia au sare, naenda kupigana naye kwa maana anajijua.
praise God, and with a nice uniform, I'm going to fight with him because I know myself. Hallelujah.
Haleluya.
People were hearing.
Watu walikuwa wanasikia na ndugu zake Eliabu hawakumuelewa.
And his brother Eliab did not understand him. There are some people will not understand you if you understand yourself.
Kuna watu wengine hawatakuelewa unapojielewa.
Hallelujah.
Haleluya.
There are some people will not understand you when you are
Kuna wengine hawatakukuelewa Wakati unanena na wao, unapojizungumzia jinsi vile wewe ni mkuu katika kujitetea, ndugu yake akamwambia, tunakujua Daudi kutoka katika mwanzo ni kiburi tu.
You are speaking about yourself, how you are a master of self-defense. His brother told him, we know you, David, from the beginning. It is your pride. Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Men, all believers who are master of self-defense, if you see them, you might think that they are proud of themselves.
Watu au waumini ambao wanaweza kujitetea, unapowaona tu tafikiri kwamba wana kiburi. Hapana, wanajijua.
They know themselves. Knowing yourself, know yourself.
Kujijua mwenyewe, jijue.
Hallelujah.
Haleluya.
Jamani, jamani. Hello?
Haleluya.
It's not about jamani, jamani, jamani. Hallelujah.
Haleluya.
I understand myself that I can go through during the cold season like this.
Najielewa za kupitia hali kama hii ya baridi, wakati kaka anaweza tamani, anaweza kuifuatilia.
So when Kabali can admire, he can follow it. And in his time, when I will not be there, people also will learn from him.
Wakati ambao sitakuwepo, watu pia watajifunza kutoka kwake.
And if you say, Mama, I don't want to leave you, I want to be very close to you, that is yourself.
Na ukiona sitaki kuacha, nataka kukaribia zaidi, huyo ni wewe.
Hello?
Hello,
Praise God.
Bwana asifiwe.
If you want to know yourself or understand yourself, start building yourself.
Ukitaka kujijua au kujielewa, anza kujijenga mwenyewe.
You cannot know yourself unless you build yourself.
Huwezi kujijua, lazima ujijenge mwenyewe.
And if you want to build yourself, the material for building yourself are very costly and very expensive.
Ukitaka kujijenga mwenyewe, vifaa vya kujijenga navyo vina gharama.
You are not writing that. The materials for building yourself, very costly, very expensive.
Uandike hiyo. Vifaa vya kujijenga vina gharama, vina gharama zaidi, na ingine
Another one, they are in the hidden place.
viko katika mahala palipofichwa, huwezi kufikia.
You cannot reach them. The material for building yourself, they are not available everywhere.
Vifaa vya kujijenga mwenyewe havipatikani tu mahali popote.
Hallelujah.
Haleluya.
They are not in the hardware.
Haviko katika mahala pale, haviko katika duka kuu, viko mahala palipoficha,
They are not in the supermarket. They are in hidden places. They are more than gold.
viko zaidi ya dhahabu.
The materials for building your own self.
Vifaa vya kujijenga mwenyewe.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Bwana asifiwe.
That will enable you to become a man or a master of self-defense.
Ambayo itakuwezesha kukuwa mtu au mkuu katika kujitetea.
Hallelujah.
Haleluya.
You must build yourself
Lazima ujijenge mwenyewe na vifaa.
with the material. And those materials are not available.
Vifaa hivyo havipatikani tu, vimefichwa mahala palipofichwa.
They are in hidden places. If they are hidden in the hidden places, meaning the third one, they are special material.
Kama vimefichwa mahala pale, ina maana kwamba ni vitu au vifaa vilivyo speciali ambavyo ukijua mahala vilipo na unaweza vitumia na unajijenga navyo, hautakuwa na kawaida tena.
That if you know where they are and use them and build yourself, you will never be the same again. The Bible says, you will save yourself and also those people who hear you.
Maandiko yanasema utaweza kujiona na pia wale ambao wanakusikiliza utawaokoa.
You will save them. Hallelujah.
Haleluya.
If you enter in a place,
Ukiingia mahala
people are delivered.
watu wanakombolewa, utaweza kutambulika, amefika sasa, yupo.
You will be identified. He has come. He now is there. Hallelujah.
Haleluya.
The way people have been thinking, now things will not move in a kawaida way.
Vile watu walikuwa wanafikiria vitu vitavienda na usawa kawaida,
Because somebody who has built himself or herself now is around.
wakati umejijenga sasa amefika.
Hello?
Hello.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Now, Ruto is the president.
Ruto ndiye rais.
Whether he read, whether he qualified, praise God.
Haijalishi kama atasoma, kama amehitimu. Bwana asifiwe.
But the man invested in himself.
Amejiwekeza mwenyewe.
Hallelujah.
Haleluya.
That man will understand himself.
Anajielewa.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Don't joke.
Sifanye mzaha.
If you're just in the house of the Lord because people are here, now I'm about to welcome Pastor Linda.
Ukiwa tu mahali hapa kwa sababu watu wako mahali hapa. Karibu namkaribisha mtumishi Linda.
Alafu tena nitarudi hapa.
Then I'll come back.
Chunga sana usitoke bure.
Amen.
Najua you know how to build yourself in the best salon.
Unaweza kujijenga katika mahala pale.
You know how to, there are some people, my previous character.
Tabia yangu ya hapo awali,
When I was going to church, I must make sure that I prepare my lunch at Rongai, that after sleeping in the church, I go for special meat.
nilipokuwa naenda kanisani, nihakikisha kwamba napita pale Rongai baada ya kulala kanisani, napita mahali pale kwa nyama iliyo special.
When I enter there, I ask them, is it hot?
Kama pale nauliza kama ni moto, naanza na ile supu.
I start with soup. But in the church, I leave the church when I'm Empty.
Lakini katika nyumba ya Mungu Natoka kanisani nikiwa bure utupu.
Hello?
Hello.
Today, don't accept to leave this place empty.
Leo hii usikubali kuondoka mahali hapo ukiwa tupu.
Don't accept to leave this place empty.
Usikubali kuondoka mahali hapo ukiwa tupu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mzee wa Veloso, umepotea kwa miaka mingi ni kwa sababu hujajijua. Kama ungejijua, Bwana sifa.
If you could know yourself, praise God.
Kama ungejijua. Mimi nilisoma jana wakati wa siku ya kwamba tunagather mali nyingi na tujui nani atazitumia. Yaani tunazitafuta vitu ambavyo hatutadumu nayo milele. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana sifa.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana apewe sifa.
Praise God.
Kuna mshirika alijenga nyumba yake huko beach. So kulikuwepo na some renovation ilikuwa ikiendelea, na aliniambia nipite nikaangalie as a professional. Ali request. Nilipoenda nikapelekwa round hivi, nikaenda hivi, nimeona vitu lakini niliona vitu ambavyo sijaona. Kuna manyumba hapa chini ambapo kama zinaokoa watu, watu wangeokoka. Nikapelekwa nikaona kitanda, ukiingia kwa choo, choo ndio unafikiri ni master bedroom, choo peke yake. Choo ni hall nzima kutoka hapa mpaka huko. Choo peke yake. Nyumba inatosha hii compound yote. Nyumba inatosha hii compound yote. Pengine wewe unahangaika unaomba Mungu unataka kujenga 10 by 10, ndio umeombea mwaka moja. Anza. Ati nyumba. Watu wamejenga manyumba mpaka ukiingia kwa nyumba, nilipoona kitanda sijaona hiyo, nilijenga mimi pia, lakini sijaona hiyo. Sijaona hiyo mimi. Niliona kitanda ambayo imejengwa na simiti hii, kitanda ambayo inatoka pale mpaka hapa, alafu ikawekewa mbao hivi na ikafiksiwa hivi. Hiyo sijawahi ona. Unaweza fikiria kwamba ilitoka mbinguni ikishuka. Kanisa, Bwana sifiwe. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kuna vitu, hizo vitu watu wacha. Pengine uko hapa hata umesikia ni kuna anointing kidogo, hata unataka niombe Mungu ubarikiwe. Unaweza barikiwa, lakini bado hauja qualify for heavens. Haleluya.
Hallelujah. Kwa sababu ya mbingu, hallelujah.
Tukiwa mahali hapa tuwe watu ambapo tumejenga kila kitu kwa imani.
Okay.
Jenga, pokea yenu.
Receive yours.
Naona mumekata, mama ndiye amepokea. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Praise God.
Bwana asifiwe.
We are wasting much of our time investing in the things that are perishing.
Kupoteza muda wetu mwingi kuwekeza kwa vitu ambavyo vitaangamia tu, vinapita.
Mjue kitanda ya Lucy Kibaki na ya Kibaki imebaki peke yake. Mjue kitanda ya Moi imebaki. Mjue Nelson Mandela aliwacha makao yake. Bwana apewe sifa.
Praise God.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Praise God, church.
If you are a master of self defense because you know yourself, you will know what to do with yourself.
Wewe mkuu katika kujitetea kwa sababu unajijua. Unajua kile ambacho unafaa kufanya na wewe mwenyewe.
Bwana asifiwe.
Praise God.
You will know what to do with yourself.
Unajua kile ambacho unafaa kutenda wewe mwenyewe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Hatukuumba tukule tuishi tungoje kukufa. The other people must hear us.
Kuna watu ambao lazima tusikilize.
And when they hear us, they are being saved.
Wanapotusikiliza wanaokolewa.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Nimemaliza, simama kwa miguu.
I'm done. Stand up on your feet.
Kuna mtu amesikia kitu?
You have learned anything?
Eh? Be a master of self.
Kwa mkuu katika kujitetea.
Pigia Bwana Yesu makofi. Bwana apewe sifa. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Mama huko nyuma ndio umesikia mzuri? Songa huku mbele kidogo. Hiyo gap unaweka shetani ataingia. Sasa hakikisha kwamba umeshika mzee na ombea mzee, mzee aanze kupenda Mungu. Sawa mama? Mama, mzee aanze kupenda Mungu. Kabisa, aanze kupenda Mungu. Sasa hii tumefunga kununua maji. Watu wanunui maji huko. Sasa hii ni watu wanatafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Sasa tutawafundisha kunyunyiza damu ya Yesu. Haleluya.
Amen.
Baba yangu aliye juu mbinguni, ninakushukuru, ninakuinua, ninakutukuza kwa sababu wewe ni Mungu. My Father, you have revealed unto me that right now the church and every believer must be a master of self defense. We have the secret materials that we must know how to get them, and they are very costly, but they are not in the hardware. Father, show us where we can get them, because you show David the son of Jesse where they are. David built himself more than Goliath. When Goliath came, he was not able to defeat David because David was a master of self defense. My Father, it is my prayer this morning. Oh Lord, you are the one who gives the good gift. And thy word says in the books of James, oh, every good gift come from above, come from you. And it is a gift that cannot bring violation. My Father, this is the right time. Show us where we can get this material that can build us so that we become a masters of self defense. We must defend ourselves in prayer. We must defend ourselves by the word of God. We must defend ourselves by righteousness and holiness. We must understand, we must defend ourselves by understanding ourselves. Who am I in this generation that I may save myself and also those people who will hear me, the signs and wonders, the mighty things. Many people are delivered. How I pray, how I minister. My Father, deliver us and teach us and empower us. That is why we gather here, Lord. Oh, my Redeemer and my Maker, I worship you and I glorify in your holy name because you are a good God. Let this anointing this morning enter in your people. Let every yoke and every powers that have been tormenting, Lord, that they cannot know and understand the secret of self defense, let it be revealed unto them today. Every woman will stand, every man will stand, and the church will never be the same again. I pray in the name of Jesus. And somebody say amen.
Amen.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Now we want to pray to God to be masters of self defense. We want to proclaim to God to open our spiritual eyes so that we may know where we can access these materials that can build us to be masters of self defense. Praise God. Then we shall have a wonderful moment of worshiping and praising God. Then we shall hear the word of God. And also we shall welcome the second service and the third service, and we go home at our own pleasure. May the Lord bless you.
Amen. Let's just clap your hands to the Lord. Tunapenda kuabudu asubuhi ya leo Bwana. Tunakuinua Bwana, unastahili. Inua tu mikono yako mbele za Bwana. Thank you, Jesus. Tutaabudu kidogo kisha tutaingia katika maombi.